Bwana makofi asubuhi ya leo. Pigie Bwana makofi asubuhi ya leo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Unaweza ukakaa asubuhi ya leo. Asante Praise and Worship. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo. Habari za leo jamani. Okay, kuna watu watahitaji maombi ya uponyaji au ya ukombozi asubuhi ya leo. Ndio maana uko mahali hapa. Yeah. Oh. All right. Tunaendelea na mfululizo wa somo letu la Outside the Comfort Zone au kutoka sehemu ya mazoea. Kutoka sehemu ya mazoea. Na Jumapili tulijifunza vitu kadhaa kadhaa, na moja yake ilikuwa ni kuwa na marafiki wanaoelekea kule Mungu wanakokupeleka, au friends in motion, au sio? Na pia tukajua kabisa kwamba Mungu anataka imani yetu iwe katika kutembea au katika matendo. Tunaendelea leo na nitaongelea zaidi kuhusu kuridhika kiroho. Tunajua kabisa kuridhika kimwili au kuridhika na vitu vya mwilini ni jambo ambalo Biblia inatuasa na inatufundisha mara nyingi. Actually ninaweza kusema ni tabia ya mtu wa Mungu kuridhika na vile vitu vya mwilini ambavyo Mungu anavitoa. Lakini kuna hatari sana unaporidhika na hali yako ya kiroho au kuridhika na kile kiwango cha kiroho ambacho upo sasa hivi. Mungu anataka tukue kila siku au tujitahidi kila siku kukua kiroho, kwa sababu mapambano ambayo tunapambana nayo kila siku ni ya tofauti tofauti kutoka katika vita vya kiroho. Ukisoma Wafilipi 3:13 mpaka 14, neno la Mungu linasema kwamba ndugu zangu, sijihesabu kuwa nimekwisha kushika, lakini ninafanya jambo moja. Mwambie jirani yako jambo moja. Ninasahau mambo yale yaliyopita na kaza mwendo kufikia yale yaliyo mbele. Haya ni mambo ya kiroho. Mambo ya kimwili ni rahisi sana tukaweka alama katika maisha yetu, tukayakumbatia, tukaonyesha zile accomplishment zetu za kimwili ambazo tumezipata. Vitu ambavyo ni vyema tu kama masomo, degree ya kwanza, ya pili, au kama ni biashara iliyokuwa zaidi ya mipaka ya Tanzania kwenda mipaka ya nje, ni accomplishment nzuri. Lakini Paulo anatuambia kwa mambo ya kiroho, sijihesabu kwamba nimekwisha kushika, lakini ninafanya jambo moja. Anaonyesha kwamba ana focus kwenye kitu kimoja, kukimbilia mambo ya mbele na kusahau mambo ya nyuma. Na kaza mwendo nifikie ile alama ya ushindi iliyowekwa, ili nipate tuzo ya mwito mkuu wa Mungu ambao nimeitiwa huko juu mbinguni katika Kristo Yesu. Ukuaji wa kiroho unatudai dhabihu na mapito magumu. Mara nyingi sana tunasahau kwamba ili ukue kiroho ni lazima upitie kwenye tanuru. Mwambie jirani yako tanuru. Tanuru la aina yoyote inaweza ikawa la challenges au changamoto za kwako binafsi, linaweza likawa changamoto za kutokea nje, kama ni changamoto za watu wa karibu au changamoto za kikazi, lakini lazima upite kwenye mapito au tanuru na ufaulu. Usipofaulu maana yake lazima huo mtihani au awe mapito yarudiwe mpaka utakapotoka mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 25 mpaka 27, Paulo anaongelea wanariadha, anasema hujipa mazoezi na nidhamu kali, hufanya hivyo ili wajipatie taji iharibikayo. Lakini sisi twafanya hivyo tupate taji isiyoharibika. Mstari wa 26 anasema ndivyo basi Ninavyopiga mbio nikiwa na nia ya kushinda. Come on somebody. Anapiga mbio vita vya kiroho akiwa na nia ya, ndivyo ninavyopigana, na si kama bondia anayetupa ngumi zake hewani. Naupa mwili wangu mazoezi magumu, kuutia katika nidhamu kamili, nisije mimi mwenyewe nikakataliwa baada ya kuwahubiria wengine. Katika kizazi hasa cha sasa hivi tunaona sasa injili ya kurubuni wa Kristo, ya kuonyesha jinsi gani ilivyo rahisi kupata mafanikio au kupata baraka au kupata breakthroughs za kiroho. Ahadi ni kama ifuatavyo: ukifunga, ukiomba, Mungu atakujibu. Ukisoma Biblia, ukiwa mwaminifu, Mungu atakutokea. Ni kweli kumtafuta Mungu kuna faida, lakini majibu ya Mungu hayaji kwa urahisi kama tunavyofikiri. Yesu wakati anaondoka, kama umefika Hope City utakuwa umelisikia ile andiko mara nyingi sana. Katika waraka na katika Injili ya Yohana, Yesu anawaambiaje wanafunzi wake? Anapoaga anawaaga hivi: duniani humu mtakuwa na dhiki chache, nyingi. Anasema dhiki kuu, lakini mimi, yani Kristo, nimeushinda ulimwengu. Alivyokuwa anaaga, maana yake alikuwa anawaambia hamuwezi kutoboa nje yangu mimi. Mnapotaka mshinde ni lazima mjifungamanishe na mimi, kwa sababu mimi mnajifungamanisha na mimi, mtu ambaye nimeushinda tayari ulimwengu. Kwa maana hii kwamba hata utakapopita katika maumivu ukiwa na Kristo, yale maumivu sasa yatakuwa kama Paulo anasema, naupa mwili wangu mazoezi magumu. Utaona yale mapito kama mazoezi, lakini si shida. Utaona yale mapito kama ni challenge tu, na utayafurahia wakati mwingine, kwa sababu unajua hapa nikivuka hapa nitakuwa nimekuwa hatua moja kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Leo nitadumu zaidi katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 7, na tunaanza mlango wa 7 mstari wa 3, lakini ukianzia mlango wa 6 ukaenda mlango wa 7 mwanzoni utaona kwamba nchi ya Israeli na mji wa Samaria ulikuwa na njaa kali. Na kipindi hiki cha njaa watu wakasukumwa na hii njaa mpaka kuanza kula watu wengine. Na wakati njaa imezidi, jeshi la Washami likaivamia Samaria, tayari kuingia katika mji wa Samaria. Miji ya zamani ilikuwa na kuta. Kwa hiyo kabla hawajaingia Samaria walikuwa nje ya zile kuta za Samaria. Na wao wakiwa ndani na nabii Elisha walijua kabisa tayari adui yuko nje na yuko tayari kutuvamia wakati wowote. Kwa hiyo hapa tayari wanapambana na adui mmoja, njaa, ambaye tayari anaua watu wengi tayari. Na sio tu anaua watu, watu wenyewe wanakulana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu hakuna chakula. Adui wa pili ni jeshi la Ben-Hadad Mshami, yuko nje. Na yeye anajua kabisa hawa jamaa wana njaa. Kwa hiyo alikuwa anasubiri, na moja ya tactic ya kivita ni kumvamia adui yako wakati akiwa mdhaifu kabisa. Ndio maana ukisoma Agano la Kale utaona Waisraeli kuna wakati walikuwa wanavamiwa zile siku 10 za kutahiriwa watoto wao wakiwa wadhaifu kabisa na majukumu mengi. Kwa hiyo hapa Ben-Hadad alikuwa akisubiri wakati ufike wa udhaifu unapokuwa kileleni kumvamia Samaria. Tunaanza mstari wa 3, unasema basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma. Come on now. Tuna mji wa Samaria, kuna nchi kamili ya Kiisraeli, upande wa pili kuna nchi na jeshi kubwa la Washami. Biblia inatuambia basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma. Watu wangapi? Wanne. Penye lango la mji wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Wengi wenu mnafahamu kwamba kipindi hiki wakoma walikuwa hawaruhusiwi kuchangamana na watu wa kawaida. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa wakoma walikuwa wakitegemea ndugu zao wawapelekee chakula. Una ndugu yako yuko nje ya lango la mji, unajua hapa kuna njaa. Tumebakiza nini leo? Leo hatujabakiza kitu. Kuna mguu wa mtoto umebaki, wapelekee wale wakoma kule kwenye nje ya mji. Walikuwa hawaruhusiwi kuchangamana na mtu yeyote. Neno la Mungu linatuambia wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Ugonjwa wa ukoma ulikuwa ni ugonjwa usiopona. Kwa hiyo tayari hapa walikuwa na tatizo moja. La nini? La nini? Okay, ngoja nirudie tena kusoma. Basi walikuwa wapo watu wanne wenye ukoma. Kwa hiyo walikuwa na tatizo lipi tayari? Ukoma, au sio? Kwa hiyo ukoma ulikuwa tatizo lao kubwa la kwanza lililofanya watengwe na wabaguliwe. Tatizo la pili lilikuwa ni nini? Njaa. Sasa tukienda kisayansi hapo upesi upesi sana, katika ukoma na njaa, lipi lilikuwa tatizo la msingi? Njaa. Thank you so much. Ukoma, njaa ni kama sasa hivi unaumwa mguu, mguu unauma sana na una njaa sana. Tatizo la msingi ni lipi? Haleluya. Kwa hiyo wakasema hivi mstari wa 4, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa mjini. Jamaa walikuwa na akili sana. Wakoma lakini walikuwa na akili. Wakasema nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Kwa hiyo tunafanyeje? Twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi tutaishi, wakituua tutakufa tu. Come on somebody. Jamaa walikuwa na shida kiasi kwamba walikuwa tayari kufa kwa ajili ya shida yao. Sijui mara ngapi umewahi kuzidiwa na shida katika maisha yako, ukasema jamani, liwalo na liwe. Yaani wiki hii nitachukua likizo kazini, kama nitafukuzwa sitafukuzwa, lakini nataka nifunge wiki hii, nimtafute Mungu ili anitokee. They were desperate for God. Mji haukuwaruhusu waingie. Hali yao ya ukoma ilikuwa ni kifo tayari ambacho kinawatazama. Kwa hiyo wakasema okay, tuna chaguzi mbili tu. Tutakaa hapa tutauliwa na njaa, tutakwenda kwa Washami, idha wataturehemu au tutakufa kwa upanga. Kwa hiyo chaguzi zao mbili zote zilikuwa ni kifo, au sio jamani? Kifo kwa njaa au kifo kwa upanga. Ila mimi nilipenda swali walilouliza katika mstari wa 3. Mbona tunakaa hapa hata tufe? Wakoma walikuwa katika hali yao ya mazoea. Pale walipokaa ilikuwa ndio rutini yao ya maisha. Pale walipokuwa wanaishi, vyakula wanavyoletewa ilikuwa ni taratibu za siku zote. Lakini wakasema hapana, hali ya mazoea hii itatuua. Now think about this. Walikuwa wafe anyway kwa ukoma, au walikuwa wafe anyway kwa chuki tu ya watu, labda wakimbizwe, labda wauawe. Wakasema hali hii ya mazoea itatuua. Wakaichukia hali ya mazoea in such a way, wakataka tena waende sehemu ambao walikuwa hawana uhakika kama watapata au watapoteza. Umeweza kuichukia hali yako ya mazoea kiasi kwamba umesema Bwana, hapa nilipo sitaki. Hapa nilipo sipati chochote. Hapa nilipo sikui. Hapa nilipo siongezeki. Hapa nilipo sibadiliki. Ninatoka hapa kwa imani. Ninamtafuta Mungu kwa imani. Ninachukua hatua ya kwanza kwa imani. Ninachukua 10,000 yangu nianze biashara kwa imani. Ninachukua fomu yangu ya kazi nipeleke ofisi 20 kwa imani. Imani huja kwa kusikia.
na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nimekuambia Washami walikuwa na akili kwa sababu wale samani wakoma walikuwa na akili. Vita inataka, tunasema vita inataka utilities. Hawa watu Washami walikuwa wakisafiri kama nchi. Kama mliona jeshi la Marekani lilivyokuwa linaondoka Afghanistan, ile sehemu waliokuwepo ilikuwa ni kama nchi. Kulikuwa kuna Pizza Hut, kulikuwa kuna KFC, kuna kila kitu walichokuwa wanahitaji. Barabara, viwanja vya ndege vya kutua. Kwa wakati wanaondoka walikuwa wanahamisha nchi. Jeshi la Washami lilikuwa hivyo hivyo. Walikuwa wakienda wanakwenda na vyakula vyao na mashefu wao na mavyakula, kila kitu. Kwa hiyo Washami hapo walikuwa wanajua kabisa ramani ilivyokaa katika sehemu walipo. Sisi hapa tulipo kama wanadamu, saa nyingine hatutoki katika maisha kwa sababu tunataka tuwe kama kila mtu. Najua kabisa kuna sehemu inatoa ajira, lakini nimeambiwa hawaajiri Mwafrika. Pale pale wazungu tu wanaajiriwa. Inabidi uwe umesoma nchi ya nje. Umesha kupeleka form yako, umesha kupeleka CV yako ukakataliwa. Lakini watu wamesema Mtanzania haajiriwi. Benki ile haitoi mkopo kwa mtu ambaye hana kiwanja. Umeshawahi kujaribu ukajaza fomu ukaenda kuchukua mkopo ukakwambia hapana? Kwa sababu nimesikia kwamba hawatoi mkopo kwa mtu ambaye hana kiwanja. Nimeambiwa huwezi kuoa mpaka uwe na ajira. Umeshawahi kujaribu kumchumbia binti ukaongea naye pale ulipo na kazi unaofanya na biashara unaofanya kwa kipato hicho hicho? Hapana, kwa sababu nimeambiwa huwezi kuoa mpaka uwe na kitu kabisa, ajira serikalini au kwenye biashara binafsi. Kuna vitu tunavifanya kimazoea kwa sababu tumesikia, lakini huvifanyi kwa sababu ulijaribu ukashindwa. Kwa hiyo hauchomoki pale uliko kwa sababu tu niliambiwa, walisema, watu wanasema. Itakuwaje nikienda nikikosa kazi? Itakuwaje nikienda nikakosa mkopo? Itakuwaje nikiomba nisipojibiwa? We omba. Nilisema Jumapili iliyopita. Omba, akikujibu Mungu amekujibu, ni yeye. Asipokujibu Mungu hajakujibu, ni yeye. Unapoomba usipopokea si kosa lako kama uliomba kwa uaminifu na katika mapenzi ya Mungu. Especially kama uliomba ukataja neno la Mungu na ukamkumbusha ahadi zake. Neno lako Mungu limesema nikiomba nitapokea katika mapenzi yako. Neno lako limesema mimi si mkia bali ni kichwa. Ukaomba alafu ukakosa, sio kosa lako. Mungu amekwambia usubiri. Ukaomba alafu ukakosa, Mungu amekwambia nitakupa, sio leo. Lakini tunaomba tunakosa, upesi tuna give up. Maombi yafanye kazi. Unaenda unatafuta kazi sehemu mbili, Bongo hamna kazi bwana, hii nchi bwana, yani nchi bwana, yani utawala uliopita afadhali, huu utawala sio. Na tunasema hivyo kwa kila rais. Umejua hicho kitu? Kila rais akija tunasema hivyo hivyo. Yule aliyepita alikuwa mzuri. Mimi nakumbuka Mzee Mkapa alipokuwepo, ukata walikuwa wanasema Mkapa amebana hela bwana, Mkapa amebana hela sana, amebana hela, hamna hela mtaani. Mzee akaondoka, akamaliza muda wake, akaja Kikwete. Akaja Rais Kikwete. Rais huyu bwana yuko serious, anacheka cheka sana, bora Mkapa. Akaondoka Kikwete, akaja Magufuli. Huyu bwana mkali sana, bora Kikwete. Kikwete alikuwa mshikaji. Akaondoka Magufuli, amekuja mama. Mama bwana, sio mama, mama hawezi, mama huyu ni mama. Magu ndo alikuwa serious. Yaani hakuna siku katika nchi yetu kama unasikiliza watu, mtu amefanya jitihada bila kuisingizia serikali. Nao mimi sio mwanasiasa, mimi ni mchungaji, kwa hiyo sitaki kuhubiri siasa. Ninaongelea kukaa sehemu ya mazoea. Mtu anakaa sehemu ya mazoea na kisingizio kinakuwa serikali. Tafuta watu waliofanikiwa katika maisha, na naongea tu kawaida, kawaida kabisa, mtu wa kawaida kabisa aliyefanikiwa, ambaye anafanya kazi yake, labda hata baiskeli hajanunua, lakini anafanya kazi, Au mtu ambaye anafanya biashara yake ambaye labda ndo kwanza na bajaji au pikipiki moja au mbili, muulize ulipata shilingi ngapi serikalini kuanza biashara yako. Wengi watakwambia hapana. Asilimia 99.99 walichukua jitihada na wakafanya uthubutu kuanza wanachokifanya. Mchungaji, leo unatufundisha biashara, unatufundisha nini? Na kufundisha usikae sehemu ya mazoea ukafikiri utapokea chochote. Ukikaa sehemu ya mazoea utakachokivuna ni hicho hicho ulichonacho hapo hapo ulipo na hao hao ulionao. Hicho hicho ulichonacho sasa hivi ndio hicho hicho utakachokuwa nacho. Narudia tena, ukikaa sehemu ya mazoea utakachokivuna ni hicho hicho ulichonacho sasa hivi. Hakuna mtu atakuletea kitu cha ziada hapo ulipo. Jifunze kwa wakoma wanne. Come on somebody. I'm super excited this morning. Jamaa akasema hivi, mbona tunakaa hapa hata tufe? Ushawahi kujiuliza swali wewe hata siku moja? Mbona ninakaa hapa katika uchumi huu? Hujawahi kuuliza swali hilo? Yaani hapa nilipo kwa nini niko hapa? Have you ever asked yourself that question? Kwa nini ninakaa katika kiwango hiki cha kiroho? Umesha kujiuliza ile swali? Wakasema kwa nini tunakaa hapa hata tufe? Mawazo yao yalikuwa sahihi kabisa. Pointi yetu ya kwanza, unapaswa kuwa na kiu ya kutaka badiliko au muujiza katika maisha yako. Ili uone muujiza wa Mungu katika maisha yako, inabidi uwe na kiu ya kutaka muujiza au shauku ya kutaka muujiza. Wangeweza kabisa wakoma kuishi siku zote kama wanavyofanya, kuletewa vyakula na ndugu zao, kuletewa vyakula na marafiki zao, lakini wakachukua hatua. Pointi yetu ya pili nasema inabidi upachukie mahali ulipo ili uweze kupiga hatua kuelekea kwenye jibu la shida yako. Luka 18 ukisoma mstari wa 35 mpaka 39, neno la Mungu linatuambia kuhusu mtu mmoja anaitwa Bartimayo au mtoto wa Timayo. Inasema Yesu alipokaribia Yeriko, kipofu mmoja alikuwa ameketi kando ya njia akiomba msaada. Kipofu huyo aliposikia umati wa watu ukipita, akauliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Huyu mtu haoni, lakini kupitia masikio yake akasikia kuna heka heka mtaani, akauliza kuna nini? Nimekwambia imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la. Okay. Akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi nihurumie au unirehemu. Kutamani uponyaji kulimsababisha amtafute mponyaji. Alichukia upofu wake so much. Aliposikia tu Yesu anapita, na alikuwa ameshajua Yesu ni nani, akatumia Masihi, Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Sikia mstari wa 39. Wale waliokuwa wametangulia mbele wakamkemea, wakamwambia akae kimya. Lakini yeye akapaza sauti zaidi, mwana wa Daudi nihurumie. Katika kila kitu unachokifanya lazima utakumbana na upinzani. Ukisoma kitabu cha Wafalme, tunaposoma kuna watu walikuwa wanaitwa gatekeepers. Gatekeepers hawa ni walinzi wa lango la mji, walikuwa wakihakikisha kwamba wakoma na watu wasiotakiwa kuingia Samaria hawaingii. Kwa hiyo wale wakoma walikuwa wamezuiwa na nani? Na gatekeepers. Huyu hapa Bartimayo akawa ananyamazishwa na hao hao wapambe. Nyamaza, kaa kimya. Lakini akapiga kelele zaidi, anasema mwana wa Daudi unihurumie. Kuna vitu katika maisha yako ni lazima uvipuuzie ili ukimbilie badiliko unalolihitaji. Kuna watu katika maisha yako inabidi uachane nao ili ulisogelee lile kusudi la Mungu katika maisha yako. Wakoma wanne wote walikuwa wamepatana kufanya kitu hichi kimoja. Bartimayo yeye alikataliwa na watu, lakini akapaza sauti.
Ukisoma Luka 18 ile lugha asilia mstari wa 38 ni kama wanasema ni kama ile sauti ya kawaida. Yesu ni rehemu. Hiyo tafsiri ya mlango wa 39 inasema ni ile sauti ya kilio kama cha mtu anayenyongwa. Kwa hiyo sauti ya kwanza ilikuwa kilio cha kawaida, sauti ya pili ilikuwa kile kilio, yani anasema cha kupiga kelele, wanasema kama mnyama. Akalia kwa sauti. Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Come on somebody. Yaani ni kama sasa hivi ninakutana na mtu ananieleza shida yake, ninahitaji, au ananiita Pastor Morris, Pastor Morris, kelele kwa nguvu, Pastor Morris. Nachukua simu yangu, naambia unahitaji nini ndugu yangu? Nampa mpesa hiyo, tumia chochote unachotaka. Ilikuwa blank check. Alimwambia unataka nikufanyie nini? Hiyo ilikuwa chochote unachotaka nikufanyie niambie. Hakumwambia unataka kuona, anamwambia unataka nikufanyie nini? Kwa maana nyingine, unataka mbingu ifanye nini na wewe? Unataka mbingu ifanye nini kwenye maisha yako? Unataka mbingu ifanye nini na ndoa yako? Yesu amempa blank check. Sijui blank check mnahitaji Kitanzania. Yaani ni kama mtu anakuandikia cheki, aandiki matumizi, anakuandikia tu shika gidi cheki hapa. Unasafiri kwenda wapi? Dubai. Tumia. Shingapi? Unataka shingapi? Ushakuulizwa hilo swali? Nimeshakuulizwa mara moja. Nimetoa ushuhuda wangu hapa, tunaondoka Marekani kuja Tanzania. Tunakusanya kusanya hela zetu za vyombo, hatujapata hata dola 10,000. Tunaondoka, tumekutana na mchungaji wa kanisa tunaloondoka, akasema mnaenda Tanzania? Ndio, tunapenda tupartner na nyie. Tukamwambia thank you so much. Mnahitaji nini? Nikamwambia tunahitaji vyombo. Nilikuwa peke yangu. Akasema vyombo vingapi? Akasema una list ya vyombo vyako? Nikamwambia subiri. Sikutaka kufanya haraka. Unajua saa ingine ukipewa vitu vikubwa kama hivyo, tafuta ushauri wa watu wengine. Usikimbilie kimbie tu kujibu. Nikamwambia subiri kwanza. Umesema? Nikakimbia kwa mke wangu. Nikamwambia mke wangu, nakumbuka zile list nilikuwa naandika ovyo ovyo zile. Akasema eh. Nikamuonyesha list ya kwanza, ya pili. Akaniambia, yaani ulikuwa umejiandaa? Nikamwambia nilikuwa nishajiandaa mke wangu zamani sana. Unaona imani inafanya kazi? Yaani nilikuwa na list zangu kama 6 hivi. Nazo mpaka sasa hivi. Nimeziweka pending. Nilikuwa nimeshaweka list ya what do I want? Ili siku nikiambiwa unataka nikufanyie nini Morris? Hii hapa. Sasa ndugu yangu wewe, Mungu akikwambia leo unataka nikufanyie nini, unamwambiaje? Ah, nataka mme, sijui kazi, sijui kiwanja. Unataka nini? Jambo la msingi unalotaka ni lipi? Huyu bwana alikuwa kipofu na ombaomba, lakini akamwambia nataka kuona. Akamwambia Yesu jambo la msingi. Hakumwambia mke, sijui mume, gari, nataka gari kubwa, nataka nyumba, afu nataka kusafiri kwenda nje, nataka nifike kwenye World Cup, afu nikitoka hapo na ndio maana saa nyingine hatupokei. Anasema kwenye naamini waraka wa Petro kwamba tunaomba vibaya hatupokei. Kwa sababu unaombaomba tu vitu vingi, kwa sababu huyu alipewa hiki na mimi ninaomba nipewe hiki. Kesho unabadilisha unachokitaka. Nataka kuona. Hakumwambia nataka pesa, na shida yake pia ilikuwa pesa. Sijui kama mnanisikia asubuhi ya leo. Alimwambia jambo la msingi. Na ukumbuke kitu hichi, Yesu anapokuuliza swali si kwamba ajui shida yako. Kwa hiyo huyu mtu angemwambia nataka pesa, probably asingempa na probably asingeona. Akamwambia ninataka hivi. Asubuhi kuna watu leo hapa. Ninataka, oh thank you so much. Yesu mlango wa 42 mstari wa 42 anamwambia basi upate kuona, imani yako imekuponya. Shetani hataki ufahamu kwamba ukiridhika kiroho unabaki ulivyo. Hataki ujue hicho kitu.
Unaporidhika kiroho utabaki hivyo hivyo ulivyo. Unaweza ukaenda mbinguni, lakini kuna vitu vya kimungu unaweza usivijue kwenye maisha yako. Kuna wakati utafungua neno la Mungu utasoma, hautajua kwa undani Mungu anataka afanye nini na wewe. Na unaweza ukafungua ukakuta ahadi za Mungu umezipita. Sio yeye amekupita, wewe umezipita. Mlango wa mstari wa 5 kwenye Wafalme mstari wa 7, neno la Mungu linasema basi wakaondoka wale wakoma sasa kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kambi ya Washami, kumbe hapakuwa na mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kambi yao vile vile kama ilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda kuvificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Shida ya wakoma ilikuwa nini? Thank you so much. Shida ya wakoma ilikuwa thank you. Neno la Mungu linasema hivi, basi wakaondoka kabla ya mapambazuko. Hao ni wakoma. Mstari unasema, wasabu unasema kwa hiyo wakaondoka, hawa ni Washami, wakakimbia kungali giza bado. Hebu Agai njoo dakika 0 hapa mbele mara moja. Wale wakoma walipochukua hatua ya imani kuondoka, hii inasemekana ilikuwa alfajiri mapema kabla ya pambazuko. Kwa sababu unaweza kusema saa 11 alfajiri wakachukua hatua ya imani. Kwa nini tufe tukae hapa? Twende kwenye kambi ya Washami, labda watatuhifadhi, labda watatuua. Biblia inasema kabla ya mapambazuko Washami nani wakoma wakaondoka kabla mapambazuko. Njoo kidogo ndugu yangu. Njoo kidogo ndugu yangu. Mimi mkoma, huyu Mshami. Kabla ya mapambazuko wakoma wanatoka, Washami wanaondolewa. Come on somebody. Hebu rudi tena. Rudi tena. Kabla ya mapambazuko wakoma wanachukua hatua ya kwanza kwenda kwenye kambi ya Washami. Washami wanachukua hatua ya kwanza kuondoka kwenye kambi yao. Come on somebody. Hebu njoo tena mara moja ndugu yangu. Yaani unapochukua hatua ya imani kwenda kule ambako Mungu anataka uende, na mapepo nao anachukua hatua ya kwanza kusogea kuondoka sehemu ambayo Mungu anataka uende. Unapochukua hatua ya pili na pepo linaondoka, linachukua hatua ya pili, linakimbia direction nyingine. Unapochukua hatua ya tatu na pepo linachukua hatua ya tatu kuondoka sehemu ambayo Mungu anataka uende. Sasa niambie, kwa nini unabaki sehemu ya mazoea? Kwa nini unakaa hapo ili ufe? Kwa nini unakaa hapo ili uwe vile vile? Wakati ungechukua hatua moja ya imani, shetani naye anachukua hatua moja, anafukuzwa. Unachukua hatua mbili ya imani, shetani anachukua hatua ya pili kuondoka. Unachukua hata come on now. Kwa hiyo maana yake ni hivi. Maana yake ni kwamba usipochukua hatua, the territory ambayo ulitakiwa uimiliki inabaki na adui. Come on now. Njoo ndugu yangu tena. Njoo ndugu yangu tena. Hapa ambako unatakiwa upamiliki, kama uchukui hatua ya imani, hakuna pepo litaondoka hata ufunge na kuomba kiasi gani. Utabaki hapa, baba, ninafunga mji, ninafunga vinyamkela, ninafunga wachawi, ninafunga jini mahaba, ninafunga, ninafunga, ninafunga.
Alafu hujachukua hatua. Dude limbaki pale pale. Agai ameokoka jamani. Natoa mfano tu, anampenda Yesu sana huyu bwana. Lakini wakati unaomba unasema, Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako kwa sababu kesho ninakwenda kupeleka na ni maombi yangu ya kazi katika ile kampuni. Ninaamini Bwana utakuwa na mimi na vile vizingiti vinasogea. Baba, kesho ninakwenda kuchukua mkopo benki kwa sababu ninaamini biashara umeniambia nifanye na utanifanikisha. Kila kizingiti kinatoka kwa sababu umechukua hatua ya imani kwenda mbele. Yoshua anasema 1:9, nitakuwa na wewe kokote uendako. Come on somebody. Ninaamini hawa wakoma walikuwa wameweka kumbukumbu ya, oh my goodness, walikuwa wameweka kumbukumbu ya Yoshua 1:9 kwamba nitakuwa na wewe kokote uendako. Kwa wakati wanapiga hatua mapambazuko, wakajua kule kimeumana. Ngoja nikwambie kwa nini. Ngoja nikwambie kwa nini. Sikia, angalia walipofika walichokifanya. Wakoma walipofika waliingia na swaga, ndugu yangu. Inasema wakoma walipofika mwisho wa kituo waliingia katika hema moja, wakala wakanywa. Yaani mkoma akufika pale akaanza, hey, wanajeshi wako wapi? Jifiche kwanza, jifiche. Wako wapi? Wakoma wamefika pale mwanangu, wakoma wamefika, wakoma wamefika pale. Joji, wewe unataka nini? Ali, unapenda matunda au kitimoto? Mwanangu mimi naanza na kitimoto. Matunda ya nini bosi? Kamata kitimoto hiyo hapo. Wakoma wakaanza kupiga menyu pale kama wana akili nzuri. Sikia, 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 sikia. Walivyomaliza kula wakachukua fedha. Sijui mnasoma Biblia gani jamani. Walivyomaliza kula wakachukua fedha. Subiri kwanza. Wakachukua dhahabu. Mwamba kaangalia nguo akasema, mwanangu hii nguo hii ya mwaka juzi ile pale sina kutosha Joni? Inakutosha. Chukua basi na wewe. Basi tuchukue hizi hapa kwanza. Wakachukua nguo wakaenda wakavificha. Swaga lao lilivyokuwa noma jamaa, wakatoka mara kwanza wakaenda mara pili. Hivi mnanisikiliza lakini? Yaani hawakuingia wakiogopa ogopa, wametoka mara kwanza wamepiga menyu. Wamemaliza kula wamechukua pesa. Wamemaliza kuchukua pesa wamechukua dhahabu. Wamemaliza dhahabu wamepiga pamba. Come on somebody. He? Wamemaliza vyote hivyo, hema la pili liko wapi mwanangu? Twende. Gidi unachelewa, hema la pili ili hapa. Yaani jamaa walikuwa hawana haraka. Jinsi walivyokuwa na hakika na Mungu wao kwamba nitakuwa na wewe kokote uendako. Ukiendelea kusoma mimi sitaenda mbali. Walivyomwambia mfalme wa Israeli, mfalme wa Israeli, we, au jamaa wametutriki. Washami wameenda wamejificha. Labda watarudi. Wewe imagine wakoma wameenda wameshachukua vitu. Wamekula, wamekunywa. Wamechukua pesa, wamechukua dhahabu, wamechukua mavazi, wamekwenda kwenye hema la pili. Mfalme wa Israeli yuko, jamaa atakuwa ametutriki. Mimi nahisi wamejificha. Wameenda Kabagamoyo kule wanatusubiria mwanangu hapa. Tukiingia pale tumepigwa. Hapo mwanangu wakoma wameshatoka kimaisha. Yaani hapo wakoma, yani hata wasipotembelewa na ndugu zao, wakoma wameshakuwa watu wa kishua saizi. Kwa sababu pamba za Washami zilikuwa sio za kitoto. Sijui kama mnanielewa lakini. Kwa sababu ile jeshi lilikuwa linaenda na mfalme na maofisa wa nchi. Kwa hiyo jamaa washabadilika yani. Kila kitu kuhusu maisha yao kimebadilika. Alafu wale jamaa wanaitwa gatekeepers. Asante, Mungu akubariki. Wale waliokuwa wanazuia zuia msiingie mjini nyewe wakoma kule, wao ndo wakawapeleka, waambia mwanangu sikiliza. Oya, wewe si ndo mlinzi hapa? Jamaa wamekimbia kule. Sawa eh? Ukisoma ukiendelea kwanza wanasema kwamba wakasema mstari, napenda mstari wa 9, wakasema bwana, ngoja nisome ninavyofikiria walisema. Wakaambiana, oya mwanangu, hivi sawa tunavyofanya hivi? Ukishachukua nguo za kutosha? Pesa fresh kabisa. Chakula. Sasa sikiliza. Hebu tuambie na Waisraeli pia. Sidhani kama ni sawa kukaa na hivi vitu wenyewe. This is too much to share na watu wengine.
Pointi yetu tunasema baraka za Mungu maishani mwako ni kwa ajili yako na wengine. Leo ninataka ushike kitu kimoja. Ninataka ushike kitu kimoja. Mungu atakubariki na atakujibu na baraka yako na kile kitu cha msingi ulichokuwa unakihitaji. Now, kitu nilichopenda kuhusu hao Washami ni kitu kimoja. Walivyofika kwenye kambi wakoma samani. Hao wakoma walivyofika kwenye kambi ya Washami, wakala, wakanywa, wakachukua pesa, wakachukua dhahabu na mavazi. Hawakukumbuka tena ukoma wao. Hawakukumbuka tena ukoma wao. Si shida sisi, Mungu anakubariki. Mungu anakupa kile kitu ambacho ulikuwa unakitaka kwa muda mrefu sana. Lakini mshahara wenyewe nimeanza nao mdogo sana mchungaji ujue. Wamenianzia na 500,000 lakini mimi nitaka 900,000. Lakini 500,000 sijui kama itatosha familia na hivyo. Mungu amejibu lakini unajua tena uchumi wetu ulivyokaa, mafuta yamepanda bei. Kwa hiyo nimepata kazi lakini sijui itakuwaje. Yaani Mungu amekubariki, amekupa ulichotaka, afu unafikiria ukoma wako. Nimepewa lakini mimi bado mkoma. Nimepata mke lakini mimi bado mkoma. Nimepata mme lakini mimi bado mkoma. Yaani Mungu anakubariki lakini bado unanungunika na kulalamika. Wakoma bado ni okay. Njaa yao imetibiwa lakini ukoma wao umefanyeje? Njaa yao imetibiwa lakini ukoma umefanyeje? Umebaki. Bartolomayo upofu ulitibiwa lakini umaskini wake uliwi. Siko hapa kukwambia ukumbatie umaskini. Siko hapa kukwambia kwamba Mungu atakuponya kama kukutriki. Hapana. Kuna vitu Mungu anavifanya kwenye maisha yetu kwa kusudi. Paulo anamwomba Mungu mwiba autoe. Mungu anamwambiaje? Neema yangu inakutosha. Kwa sababu yeye anatukuzwa katika udhaifu wetu. Kuna vitu Mungu ataviacha kutufundisha kwenye maisha yetu. Sasa vile vitu Mungu anavyoacha kutufundisha visiwe malalamiko kwako, kwa sababu tayari amekwisha kukubariki. Kwa nini usiangalie vile alivyokupatia umtukuze? Kwa nini usiangalie vile alivyokubariki navyo umtukuze navyo na viwe ushuhuda kwa wengine? Kila siku nazungumzia ule mwiba, yani mchungaji ninabeba huu msalaba, huu msalaba ninabeba ni msalaba wa familia. Ni msalaba mchungaji niombee. Unajua misalaba tunabeba mingi. Na unataka watu wote wakuhurumie kwa sababu umebeba nini? Hivi nikuulize swali, unafikiri Mungu hajui kwamba una mwiba kwenye mwili wako? Mungu anajua au hajui? Kama Mungu anajua una mwiba, si ameshakupa neema ya kutembea na huo mwiba ambao unao? Mungu anajua. Yaani kwa Mungu hivi vitu ambavyo vinatubugudhi si vigeni kwake. Anaviacha kwa kusudi. Kuna mtu alisema, sijui ni nani, akasema Mungu angetupa majibu ya maombi yote tunayoomba, leo kungekuwa mna mtu kanisani. Katoliki ungekuwa mna mtu, Lutheran ungekuwa mna mtu, Pentecost ungekuwa na mtu, Sabato ungekuwa na Wakristo wote tusingeenda wapi? Ukatafute nini kanisani? Umepewa kila ulichohitaji umepewa. Mke umepewa, mme umepewa, mgombani ndani. Fika pale, hey darling, hi, how are you? I love you, beautiful house. Amgombani kabisa, it's a beautiful home. Watoto wana akili dasa, wanafaulu vibaya sana. Hamna mtu anaumwa, muhitaji insurance. Mwanamke ana gari, mwanaume ana gari, na dereva ana gari la kusubiri watoto shuleni pale. Hamna shida. Kusafiri masafiri mnakotaka. Hamna tatizo lolote. Kwa hiyo unakuja kanisani kutafuta nini? Mungu anaacha vitu kwa kusudi kwa sababu anatufahamu sisi wanadamu. Anatufahamu sana kwamba tukipata kila kitu, ndugu yangu, ndugu yangu. Kwani wewe wafahamu rafiki zako ambao walipata kazi tu na sasa hivi wako kanisani kila siku wanakuambia, mchungaji, unajua kazi yangu mimi ni Jumatatu asubuhi sana natakiwa kazini.
Kwa hiyo Jumapili inabidi nipumzike, nilale, unajua of course matter of fact kazi yetu utafukuzwa ukichelewa. Kwa hiyo Jumapili nimeamua nipumzike. Matter of fact unajua hivi vitu inabidi tutumie hekima mchungaji. So unajua we have to use wisdom. Kwa hiyo matter of fact lazima ni Mungu mwenyewe amesema tuwe na hekima. Kwa hiyo hata nikikosa Mungu anaelewa. Mungu kwani lazima umwabudu Mungu kanisani? Hapana, kokote. Lakini huyo mtu alikuwa amepiga magoti hapa. Mungu ampatie kazi. Wangapi wameolewa au wameoa na huwaoni tena? Mimi nakumbuka wakati naomba visa kwenda Marekani. Omba sana, omba, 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 tukaenda. Kipindi kile cha miaka 90 mwishoni, katikati mwishoni pale watu wengi sana walienda Marekani. Tukafika kule ndugu yangu. Watu tulikuwa nao kanisani hapa. Au nakutana na mwamba ananiambia bwana, bosi sijakuona church. Ah, niko kwa Joel Osteen pale. Nasali kwa Joel Osteen. Sasa kwa Joel Osteen ile kanisa ni kubwa kama uwanja wa mpira. Kwa hiyo kila mtu ambaye alikuwa aende kanisani anasema nasali kwa Joel Osteen. Kwa sababu kule hamna mtu atakuuliza. Wewe baada moja unaingia 20,000. Nani anamuona mwenzake? Alafu kanisa hata shemasi umjui. Shemasi mashemasi wenyewe labda 6,000. Kwa kila mtu mwamba sikuoni, ah bwana niko kwa Joel Osteen siku hizi, nasali kwa Joel Osteen. Kwa Joel Osteen niko. Au mwingine anakuambia kabisa, ah bosi mimi nina kazi, yani ikitoka hapa saa 8 naingia kazini. Sasa umeombea ndugu, wewe si ulikuwa unaomba visa mpaka unatoa kamasi. Kwa hiyo Mungu amekuleta huku, ushaingia kwenye eneo la mazoea, umechill. Ah, nimepata bye. Ila Mungu anatufahamu kuliko sisi tunavyofikiri. Na kuna wakati atasababisha tutokewe na vitu ambavyo tutamrudia tu. Na tusipomrudia mara nyingine tutaharibikiwa. Ninapenda sana ukisoma Wafalme na mimi mlango wa 6, ukirudi nyuma hapo mlango wa 5, Mungu anapofusha jeshi la Washami lisimuone Elisha. Akapofusha macho yao wasimuone Elisha. Na kabla ya hapo wakashindwa kumkamata kwa sababu waliona majeshi ya mbinguni. Mungu huyo huyo anasababisha Washami wasikie vitu ambavyo havikuwepo. Yaani Mungu kuna vitu anaweza kavifanya ukimtegemea. Mungu atasababisha matatizo kwa watu wanaokuzingira, kwa watu wanaokuzibia. Mungu anaweza kasababisha vitu ambavyo hata wewe huvijui. Imagine hizi kelele za magari, hawa wakoma hawakuzisikia, Waisraeli hawakuvisikia. Walizisikia Washami peke yao. Yaani hawa wakoma wakati wanatembea kwenda kwa Washami walikuwa wanaongea tu kawaida. Bwana Mwamba, jana Morocco alishinda, unajua? Alishindaje? Ah, si. Morocco alishinda moja, mwanangu aliongezwa dakika 8, Mbona Ronaldo analia sana pale, Mwamba. Ah, hamna mtu kwenye kambi. Lakini jamaa walikuwa wanasikia magari, vifaru, ndege, kelele kama zote. Sijui unasomaje Biblia ndugu yangu. Umeshawahi helikopta tu moja ikipita hapa kijeshi, unasikia ilivyo na kelele? Now picture them hearing magari ya farasi na watu na kashikashi. Na Mungu alivyo ajabu, sijui hata kama vumbi waliona. Maana Mungu ni Mungu, anaweza kufanya chochote. Labda jamaa alitoka nje akaona mwanangu vumbi lile, ai yeye jamaa kama wote wanakuja twendeni. Lakini mkoma hakuona chochote. Mkoma alipata tu jawabu lake. Ukimtegemea Mungu kuna vitu Mungu atavisababisha. Na mara nyingine unakata tamaa kwa sababu huoni vitu kwa macho katika ulimwengu wa roho Mungu anavyovifanya. Mungu tayari anapambana kwa niaba yako katika ulimwengu wa roho kuliko unavyofikiri. Ngome za giza zinaanguka, mapepo yanaanguka, vitu vinaanguka katika ulimwengu wa roho kuliko unavyofikiri. Kwa sababu hauoni haimaanishi kwamba havifanyiki. Vinafanyika, ni kwamba inabidi uchukue hatua ya imani. Wewe elekea kule Mungu alikokuambia uende.
Chukua hatua ya imani kufanya yale mambo uliyokusudia kuyafanya. Katika ulimwengu wa roho ngome zinaanguka anyways. Hatuombi au hatupati saa nyingine kwa sababu si tu hatuombi, kwa sababu hatuamini. Kuna wengine wetu mngeweza kuwa labda tayari ni CEO wa companies. Ni kwamba tu hukuchukua hatua kupeleka maombi ya kazi kwenye ile kampuni ambayo uliambiwa waajiri Mwafrika. Wakoma walijua wana sentence ya kifo, adhabu ya kifo kabisa, either kwa Washami adhabu ya kifo au Samaria adhabu ya kifo, lakini walichukua hatua anyways. Si kutoka kwenye eneo la mazoea kunahitaji uthubutu, kunahitaji uchukie lile eneo ambalo, kunahitaji uchukie ile hali ambayo unayo, useme nimechoka kuwa hapa nilipo, sitaki kuwa hivi nilivyo, ninatoka hapa nilipo, liwalo na liwe. Now, hatua gani utazichukua inategemea ni shida gani ambayo unayo wewe. Bartolomayo alikuwa anahitaji kuona, wakoma walikuwa wanahitaji chakula. Bartolomayo alipiga kelele akanyamazishwa, lakini akapaza sauti mpaka Yesu akamsikia. Wakoma walichofanya, walichukua tu hatua ya imani kwenda kule walikoamini kwamba hapa kuna muujiza wangu. Ni jambo la kituko sana wewe kuchukua fomu au kujaza fomu ya kazi kwenda sehemu ambayo hutarajii kuajiriwa. Na hata mtu ambaye anakufanyia interview anaweza hata akakucheka. Yaani wewe unafikiri utaajiriwa hapa wewe? Wewe? Sasa unashangaa huyo ndo utakuja kuwa bosi wake. Nakwambia tu hujajaribu. Hujajaribu. Mimi kuna vitu niulize tukitoka hapa. Kuna vitu ambavyo nilivijaribu na vikatokea. Sikuwahi kufanya research mimi. Mimi nakumbuka nilivyosafiri watu wakasema yule babake amempeleka. Babake askofu ana connections za missionary. Wewe imagine sisi tumefika kule wa missionary wanatukimbia. Tumefika tu kule missionary wanafikia mtoto askofu yuko wapi? Simu zao zinabadilishwa, namba hazipokelewi. Hakuna connection iliyokuwa nayo except connection ya mbinguni. Hakuna connection yoyote katika maisha, kitu ambacho kilinitokea isipokuwa connection ya mbinguni. Na ukiniuliza nilifanyeje, nitakwambia uthubutu. Kuna vitu nilivifanya kama wakoma. Nilikuwa sijui matokeo yake yatakuwaje. Nikachukua tu hatua nikafanya, nikasema I have nothing to lose, nikipata nimepata, nikikosa nimekosa. Kwani nikuulize swali? Unapojaza fomu ya kazi, si ndio? Unapoipeleka hiyo fomu ya kazi, ukikosa kazi unafungwa. Unafungwa. Unapewa adhabu. Sasa kwani unawasikiliza watu, ile kampuni bwana wana haya tu wageni au watu waliosoma International School of Tanganyika ST. Kama hujasoma ST, I say hawakuajiri. Na wewe unaamini. Kwa nini usichukue hatua ya imani? Na hatua ya imani haufanyi mara moja. Unakataliwa mara ya kwanza, unakwenda. Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya 15. Ndugu yangu, siku ukitoboa, utashangaa unaingia na VX hapo nje. Nakwambia tu ni kwamba hujataka kufanya kitu ambacho tunasema ni nisema unconventional. Hujataka kufanya kitu ambacho watu wengi hawavifanyi. Nilisema Jumapili moja hapa nikasema watu wengine tunapenda kufikiri na watu. Yaani ni kama vile unajua kabisa kundi zima litakucheka. Ah, mwamba umeenda kuapply kule rafiki yangu. Da, yule jamaa yule. Yule jamaa anajifanya sana ujue yule. Kazi anazo apply. Ana apply kazi fulani afu anakosa kila siku. Kwa hiyo hayo maneno yanakuumiza. Hayo maneno ndo kitanzi chako. Kwa sababu watu wanacheka uthubutu wako na jitihada zako, na wewe unakubali kukaa eneo la mazoea. Usikubali mwanadamu akukandamize na akuweke katika eneo la mazoea. Matter of fact, watu wengi wanaokucheka au wanaocheka uthubutu wako, wao wenyewe wameridhika kwenye eneo la mazoea na hawajapiga hatua kwenye maisha. Mtu ambaye amepiga hatua kwenye maisha hata kucheka ukichukua hatua ya imani. Hata siku moja. Atakutia moyo, ataomba na wewe, atakuencourage, atakuuliza. Siku ya leo nilitaka niseme na wewe kuhusu Hatua ya imani especially kwenye maisha yetu ya kiroho. Maswali machache nikuulize asubuhi ya leo. Ni vitu vingapi ambavyo unavitamani vibadilike kwenye maisha yako lakini hujawahi kuchukua hatua? Kuna vitu vingapi umesema hivi hivi hivi, mchungaji, nataka vibadilike, lakini hujawahi kuchukua hatua? Hebu asubuhi ya leo simama kwa miguu yako, tuombe pamoja mimi na wewe. Yale mambo ambayo unataka Mungu ayabadilishe kwenye maisha yako. Sio tu tuombe, lakini ukachukue hatua. Kama ni mkopo wa kibiashara, kama ni kuapply kwa degree ya juu, kama ni uthubutu wa kuapply kazi sehemu ambayo hujawahi kuapply, kama ni maombi ambayo hujawahi kuomba, fanya yale mambo ambayo hujawahi kuyafanya kwa imani. Usiombe alafu ukaishia hapo. Tukishaomba, chukua hatua ya imani. Na siku moja uje kuniambia, mchungaji, siku ile ulivyohubiri nilichukua hatua hii na hii, nikarudia tena, nikafeli, nikarudia tena, nikashindwa, nikarudia tena, nikafunga siku moja, nikala kidogo, lakini nikajitahidi. Sasa hivi mchungaji, naweza nikafunga hata siku tatu. Lakini sio tu kwamba naomba, lakini nachukua hatua katika vile vitu ambavyo naviombea. Yesu anipenda, kweli anipenda. Yesu anipenda, Mungu amesema. Yesu, Yesu anipenda, kweli anipenda. Yesu anipenda, oh, amesema. Yesu, one more time. Yesu, Yesu anipenda, kweli anipenda. Yesu anipenda, Mungu amesema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo ukiwa umenyanyua mikono yako juu, ningependa niombe na wewe. Mfalme wa ajabu, ninakuja mbele zako siku hii ya leo. Kuna mambo mengi ambayo watu wako tumeshindwa kuyafanya kwa sababu ya uoga, kwa sababu ya kutokufahamu, kwa sababu ya kukumbatia eneo ambalo tumelizoea, kwa sababu ya kuogopa maneno ya watu. Tumeshindwa kuchukua hatua ya uthubutu, kukutafuta wewe, kuchukua hatua ya uthubutu, kufanya mambo ya kimaendeleo katika maisha yetu. Baba, ninakuja mbele zako nikimkabidhi kila mmoja aliyeingia mahali hapa, kila mmoja aliyesikia neno lako. Baba, tukachukue hatua ya ujasiri kama wakoma wanne ambao walikuwa wamechoka kukaa sehemu hiyo hiyo, wakiwa na njaa, wakiwa hawana tena mtu wa kuwasaidia, wakachukua hatua, pamoja na kwamba ilikuwa ni jambo la hatari kufanya, wakalifanya kwa hatua ya imani na kwenda walikoelekea, wakapata zaidi ya vile walivyovihitaji, wakapata zaidi ya vyakula waliokuwa na vihitaji. Baba, na sisi tukachukue hatua ya imani, tukapate zaidi ya yale ambayo tulikuwa tunayahitaji, tukapate majibu zaidi ya yale ambayo tulikuwa tunahitaji. Bwana, majibu ya roho zetu, Ukuaji wa roho zetu Mfalme, hatua zetu za kukufahamu wewe Bwana zikaongezeke. Tukapige kelele kama Bartimayo Bwana. E Bwana, uturehemu. Ondoa upofu wetu wa rohoni, fungua macho yetu ya rohoni, ili Bwana tukaone yale mambo ambayo umeyaweka kwa ajili yetu, yale mambo ambayo umeandaa kwa ajili yetu, Mfalme wa ajabu. Tunasema asante kwa neno lako siku hii ya leo. Baba, tunaweka mikononi mbele zako sadaka ambazo tunakwenda kuzitoa. Ukabariki kila mmoja ambaye anakutolea asubuhi ya leo. Ukabariki kazi zao, ukabariki afya zao, ukabariki biashara zao, Mfalme wa ajabu. Pakawe na ongezeko katika maisha yao ya kiroho, pakawe na ongezeko katika maisha yao ya kimwili. Tunaacha yote mikononi mwako siku ya leo Bwana. Neno ambalo tumelisikia Bwana likazae ndani yetu, tukaelewe zaidi ilivyo vyema kutoka eneo la mazoea, ili tukakue katika safari yetu ya kukufuata wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kanisa liseme amen. Amen. Hebu mpigie Bwana makofi siku ya leo. Barikiwe. Asante kwa kufanya Jumapili hii sehemu yako ya ibada. Mungu awabariki.